Uhali gani na ujambo, karibu sana mwanamichezo. Tumekuja kuzungumza yale ya kimichezo. Tuko maeneo ya Jangwani, tumemfuata official Kevo Mlamba kupata mengi mengi ambayo yanahusiana na habari za kimichezo. Unajua jana mitandaoni kulichafuka sana baada ya baadhi ya wachezaji kuanza kujibizana na Kevo. Tukasema tuko naye tunakuja kuzungumza mengi sana na hususan masuala ya kiusajili, Young Africans wakiendelea kushusha vyuma vikali. Hii ni 24seven Media. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mawala Bakara. Endelea kupicha picha angavu, picha iliyonyoka. Mambo vipi kaka?
Fresh ndugu yangu, kwema?
Wema, umetulia?
Fresh kabisa.
Unaona mambo ni bulbul.
Mambo ni bulbul, mambo ni ya moto ndugu yangu.
Baada ya kocha Manqoba wenyewe wanamuita mimi bwana, ile kuweka
Manini umesema?
Manqoba.
Ah, kweli Engineer Hersi amewaweza maadui. Wewe unasema Mangoba, mwingine Manqoba, mwingine nini, mwingine atakwambia Manqoba Mngqithi. Yaani wewe utavyojisikia tu.
Mbona unajua kuita?
Eh?
Mbona unajua kuita?
Eh.
Na wewe Mzulu.
Hamna, si swala la kukariri tu, swala la kukariri tu Manqoba Mngqithi. Mapema tu.
Bwana, kwenye usajili mmeanza na kwa vishindo sana, lakini msimu huu ni tofauti na misimu mingine kwamba majigambo ya misimu iliyopita ilikuwa makubwa sana. Kwa sasa ni ukimya kimya. Kitu gani ambacho mmegundua hadi mnafanya usajili kwa ukimya kimya sana?
Ah, tumegundua kitu kimoja. Unajua sasa hizi kwenye usajili bwana, unajua usajili ukiweka mbwembwe nyingi, expectations zikawa kubwa, mchezaji akija akikuloa performance uwanjani, kuna namna tu mpira wa nchi yetu unaujua unavyoenda. Kwa hiyo sasa hizi tumeamua kutulia kutafuta wachezaji tishio kweli kweli. Ile Yanga ambayo watu wanaitaka ya mapasi Bukujero, ile Yanga ambayo watu wanataka magoli 6-7 kwenye mechi moja ndio inasukwa sasa hizi. Ile Yanga ya pressure tena umepata goli moja unarudi kuzuia. Kuna namna tunataka tuipunguze na tuwafurahishe maadui. Unajua maadui wamekuwa wakisema kwamba oh, Yanga sijui imefanya hivi, Yanga sijui imeshuka kiwango, Yanga imeenda kimeshuka. Kwa hiyo sasa hizi kidogo tumejiandaa kwa ajili ya msimu unaokuja kuwajibu. Ndio maana unaona kimya chetu kidogo kinawashtua watu. Watu wanatoa taarifa wenyewe Yanga wanamtaka fulani, baada ya siku mbili wenyewe wanakuja kutuambia Yanga wamesitisha plani hiyo. Wote ni mashahidi hapa. Kocha Fadlu Davids alihusishwa na Yanga, lakini mwisho wa siku waliomuhusisha na Yanga wakaja wakasema Yanga tena wako katika nafasi mbaya ya kumkosa. Kwa hiyo ni kama wafamaji hawaishi kutapatapa ndugu yangu.
Tuzungumzie huyu kocha ambaye amekuja Young Africans. Ni kocha ambaye ana mafanikio makubwa sana South Africa. Nikizungumzia Mamelodi Sundowns, amekuwa ni mmoja ya kocha amekaa kwenye benchi la ufundi lenye mafanikio likichukua CAF Champions League, lakini pia baadhi ya makombe pale South Africa mara 5 mfululizo. Manqoba Mngqithi bwana. Wataniwia radhi bwana, wana Young Africans bwana.
Bwana injinia amejua kuwakomesha. Ishia tu kusema kocha wangu, unajua ni kocha mkubwa mwenye CV kubwa. Mamelodi Sundowns sio timu ndogo, ni dude kubwa barani Afrika. Ni mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika as we speak. Kwa hiyo unapoenda kupata kocha mwenye aiba au mwenye material ya Mamelodi, ashapita Mamelodi kama caretaker, ashapita Mamelodi kama kocha mkuu, ashafanya kazi na Rulani Mokwena, ashafanya kazi na Pitso Mosimane. Sijui unaielewa hiyo experience inayohitaji hapo. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwenye engo ya experience ya kushinda mataji makubwa anaijua, kwenye engo ya experience ya kufundisha timu kubwa kama yenye pressure kama Mamelodi au kama Yanga anaijua. Kwa hiyo tumepata kocha ambaye kuanzia nje ya uwanja anaweza kuhandle pressure mpaka ndani ya uwanja. Na falsafa ya kocha wetu bwana Manqoba Mngqithi, bwana, falsafa yake ni kushambulia tu. Yaani kama ulizani kocha wetu atapaki basi kama lile la kocha Pedro au kocha Folz, sahau. Saizi Yanga tunakupigia ile kampa kampa tena au ile gusa achia twende kwao. Yaani saizi mpira minyama, mpira sambusa, mpira bamia. Yaani sijui hiyo tarehe 12 inafika lini kwanza tuanze. Maana hiyo Mwananchi Day sijui kama itafanyika wapi kwa sababu kwa Mkapa pamefungwa, ila naisubiria sana hiyo tarehe 12 kwa sababu watoto wadogo wametamba sana. Sasa mpaka wamekunya Jangwani. Sasa huyu kocha atakuja kuwafunga midomo wote wanyajangwani.
Wafunga midomo wote?
Wanyajangwani.
Lakini wanazungumzaga hayo Kevo, lakini baadaye watu wanakuja kuzungumza mengine. Hauogopi maneno yako kuwa kama a few moment later?
Wewe ushangae kwanza makocha wote tukiwatambulishaga wachambuzi wanaenda viral kwenye details kabisa, CV wanakupa. Lakini tokea kocha huyu Manqoba Mngqithi ametambulishwa, wewe umeona nini hapa? Umeona kuna CV zinaelezewa? Umeona kuna kirere na mtaja mtaja kocha wetu muda wote, wanaishia tu kusema kocha wa Yanga. Kwa hiyo sisi tutawajibu muda ukifika. Saa hizi kuhusu kocha wetu, hata kama ulivyosema, usajili wa msimu huu hatusifii sana, tunaacha vitendo viongee zaidi uwanjani.
Kumchukua kocha South Africa na tushaanza kuona wachezaji wa kutokea timu mbalimbali pale South Africa. Pengine kuna faida gani kuwapata wachezaji ambao wenye kariba kubwa kama wanatokea kwenye timu za Mamelodi, wengine Stellenbosch? Pengine kuna faida gani kuja kucheza kwenye ligi ya NBC?
Sasa hizi unavyozungumza ligi ya NBC ni ligi kubwa miongoni mwa ligi 6 mpaka 5 bora barani Afrika. Kwa hiyo swala la kocha kuzungumzwa lisikushtue, na imekuwa ni frustration news pale South Africa sisi Yanga kuweza kungoa jina la kocha kama huyo mkubwa pale South Africa. Kwa hiyo sio tu wachezaji, hata makocha wakubwa umeona wamekuja kwenye mpira wa nchi hii. Umeona kuna nyakati alikuja Nabi kaondoka kaenda Kaizer Chiefs. Kuna nyakati amekuja Gamondi kaenda national team, timu ya taifa ya Tanzania. Kapita kocha Pedro as we speak sasa hizi ni kocha I think ni Monastir, eh? Monastir ameshakuja kocha kama Romain Folz. Romain Folz sasa hizi ndio yuko Monastir. Kocha Pedro umeona timu aliyoipata sasa hizi, njoo kwa Miloud Hamdi timu aliyoipata, njoo kwa mzee wa Gusa Achia twende kwao Ramovic alienda Belouizdad. Kwa hiyo Yanga imekuwa kiwanda cha makocha wengi na platform ya makocha wengi kwenda kwenye mpira wa West Africa na Northern Africa. Kwa hiyo sio tu kocha huyu, hata huyu anayekuja utashangaa ameshatoka Mamelodi anakuja Yanga, ataenda timu nyingine kubwa na kubwa. Kuna makocha wamepita hapa kina Pantev. Pantev sasa hizi unajua yuko wapi? Sasa Yanga sisi ni platform ya makocha kwenda duniani.
Kwa maana yako kwamba Young Africans ndio timu ambayo inatoa makocha wakitokea pale Young Africans wanaenda sehemu zingine na kujitambulisha kwa vingine zaidi.
Na wanafaulu, sio tu wanajitambulisha. Fadlu Davids alipita hapa akakaa muda mchache pale Raja kanyolewa. Rudi nyuma yake. Kocha Kishingo yuko wapi sasa hizi? Makocha wa hivi karibuni waliopita Yanga ndio wameenda kushaini kwenye mpira wa West Africa. Yaani huo ni ukweli ambao haupingiki. Miloud ameenda Arabs kule Emirates kwenye mataifa ya Uarabu ana shine. Kwa hiyo utake ustaki, Yanga ndo kioo cha makocha wengi sana katika soka la barani Afrika hapa.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kocha wa Young Africans amuulize Benchika kilichomkuta. Kwa hiyo asilewe sifa, anatakiwa atulie na acheze mpira. Wewe unawaambia nini kama?
Sasa wakosoaji na wazungumzaji hawakosekani kwenye jambo lolote la Bongo. Kwa hiyo wao wanaokosoa, wanaosifia, wote tutazungumza lugha moja ya ligi ikianza. Kikubwa tusubiri kocha afike, aanze kazi, tuanze kumrate kwa performance yake kiwanjani. Hii kusema sijui atafanana na Benchika, atafanana sijui na Pantev, atafukuzwa kama Folz. Kwanza makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Huyu kocha mpya kabla hajaja Yanga, mimi naona kabisa kuna siku naye ataondoka Yanga. Kwa hiyo hili swala sijui la kocha sijui akija atafeli, hiyo ni miemko tu ya mashabiki wa mpira wa Tanzania. Makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe.
Mmeendelea kushusha mchezaji na kuna winga wa Stellenbosch pili. Pengine na kwa namna ambavyo usajili unafanyika, unaona matumaini ni yapi kuelekea msimu ujao, klabu bingwa lakini pia ligi ya NBC?
Wewe hizo tetesi umepata kwa nani? Hizo tetesi umepata kwa nani?
Wachambuzi mbalimbali.
Ameandika mchambuzi gani mfano?
Hans Rafael.
Asa Hans unamwamini wewe?
Unamwamini sana.
Yaani wewe serious umekaa unamwamini Hans Rafaeli?
Namuamini.
Hans ashapostigi mpaka tiketi ya kocha mpya wa Yanga na akasema ameanza safari ya kuja Tanzania, na bado Yanga wakaja wakamtambulisha kocha mwingine mpya. Si Hans huyu huyu aliyowaambia Bitegeko ashasaini Yanga? Si Hans huyu huyu ameambia nani ule GBC ashakuja Yanga na Yanga hajaja? Si Hans huyu huyu juzi kati hapa ametuambia Fadlu anahitajika na Yanga na Yanga wakasema hawajawahi kumhitaji Fadlu. Sasa wewe unataka yani mifano hiyo nimekupa karibu 6. Wewe na bado tena unanisomea taarifa za Hans. Mimi nikajua kaposti Engineer Hersi kamkaribisha mchezaji, unaniambia Hans Rafaeli bwana. Hebu acha kunipigisha.
Yaani Fabrizio wa Bongo.
Fabrizio wa nani? Wewe ulisikia wapi anakuambia ni Fabrizio? Fabrizio, yani asajili engineer wewe ukae huko ofisini kwako useme ni Fabrizio. Yaani kama engineer akwambii mchezaji wewe sio Fabrizio.
Una uamini tetesi?
Ah. Fabrizio Romano wa Ulaya huko anapewa taarifa na vilabu, yeye amepewa taarifa na Yanga.
Sasa huwezi jua. Huwezi jua.
Yaani wewe mimi nimekuheshimu kweli, unamuelezea huyo sijui Linglight Phil, unaniambia sijui kwamba anasajiliwa Yanga. Mimi nikajua tayari kama amemdodosa katika mahojiano yake mliofanyia naye. Wewe unanitajia Hans Rafael kweli? Bwana. Yaani kwa ni Fabrizio Romano kabisa, na wewe unaamini kabisa ni Fabrizio Romano.
Kuna taarifa zingine lakini zinakuwa za kweli. Nyingi sana zinakuwa za kweli.
Sasa anapewa za Yanga msimu huu hatujatoa sehemu yoyote. Ndio maana unaona alianza kwa Fadlu, sijui kaja kwa haya wachezaji wote ambao Hans anawahusisha kuja Yanga. Tukiwasajili si wanafika wachezaji 100. Ah, ngoja, wachezaji ambao tokea ligi imeisha Hans anawahusisha na Yanga. Wote wakija Yanga sisi hao wa kimataifa wanahitajika 12 tu. Hans ashatutajia wachezaji wa kimataifa karibu 20.
Anataja wenda ni tetesi, itakayetimia ndio hiyo hiyo.
Sasa basi tuishi kwenye humo humo kwenye tetesi. Usiniambie kwamba sijui eti huyo winga wenu. Winga wetu unamuona kwa Hans she. Mimi nikajua umemuona kwa Ally Kamwe, kwa wajumbe wa kamati tendaji, umekuja Jangwani umemkuta ana saini mkataba. Umemuona kwa Hans bwana, hebu acha mambo yako bwana.
Kwa Hans hautaki.
Sio kwa Hans tu, kwa mtu yoyote, sijui Felix, sijui Nasibu Mkomwa. Hao ni watu waongo waongo. Yaani kama hawatapewa script ni watu waongo waongo. Hakuna cha Fabrizio wala cha Jorge Mendes.
Engineer ndo anasajili na akimtambulisha mtu ndo huyu anakuja Yanga. Nimeona sijui Garamugisha, nimeona sijui Linga Fields, nimemuona sijui yule nani mchezaji wa ligi MVP wa Uganda. Nimeona sasa hizo mchezaji mfungaji bora wa ligi ya Zambia. Nimeona watu wana... Oya, hii Yanga inahusishwa na watu wangapi sasa jamani?
Hauelewi.
Bwana mimi hakuna Fabrio wala nini, mimi simjui mpaka atangazwe na Yanga kaka.
Jana kuna baada ya muda kupitia mitandao ya kijamii niliona comment yako kwa Mzize. Lakini ile comment ilishambuliwa sana wachezaji wa Young Africans, Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari. Kwanza nataka nijue comment yako ilikuwa inalenga sehemu gani, lakini pia ulitegemea comment za wachezaji kama ambavyo wamekushambulia namna hiyo?
Kwanza komenti yangu ilikuwa ina nia tu nzuri ya kusifia Mzize alichokifanya. Unajua mimi nikisema wewe ndo mwandishi wa habari bora kwa sasa hivi, sijawadharau wengine. Nikasema wewe kweli umeweza kujitofautisha kati ya mwandishi wa habari na mwandishi wa habari za michezo. Kukusifia hivyo mimi haimaanishi kwamba nimewadharau sio kina Jadu, kina Isaya Dede, kina Marco Mzumbe. Nimekupa uhusika wako bila kumention mtu mwingine. Ndio nilichokuwa nimekifanya. Nimesifia tamasha la ananipigia nani tena huyo? Takupigia ndugu yangu. Umeona? Nimesifia tamasha la Mzize, sijataja tamasha la mtu mwingine. Sasa nilishangazwa binafsi na mimi na zile comment kwa sababu kibinadamu kwanza ile comment bwana, yani unaona kabisa kuna mtu alikuwa tayari ana mafundo yake mengi. Oya, simu yangu zinaita leo ndugu yangu. Umeona? Kwa hiyo binafsi nimehuzunishwa na zile comment zao pale kwenye comment yangu, kwa sababu kwa mfano wanasema niache tarabu. She, ile comment nimecomment kwenye page ya Ally Kamwe, si ndio? Ile comment haijahusisha mtu mwingine tofauti na Mzize, si ndio? Sasa wao walikuwa na access ya kunipigia, wana namba zangu za simu. Wanaweza wakanifuata DM kwa sababu DM tuna chat tu mara kibao. Bwana kaka, kuna moja mbili tatu hatulielewi hapa, lakini wao from nowhere wanafuatana. Tena ni ogopa watu wanafuatana kwenye comment. Sasa wewe mwenyewe mwandishi utachagua kina nani wanafanya tarabu na kina nani hawafanyi tarabu. Kwa sababu cha kwanza sijataja pale mtu yoyote, sijataja tamasha lolote ukilitoa la Mzize. Kwa hiyo binafsi yangu mimi kwanza nimeshangazwa na wao kusema ni tarabu, kwa sababu walichokifanya wao mimi nahisi ndo tarabu kuliko mimi nilichokifanya, kwa sababu wana namba zangu za simu. Wana DM kwangu, tunaweza tukachat. Na ni watu pia ambao naheshimiana nao. Mimi nadhani mpokeo wanaweza wakawa wamejazwa maneno sehemu nyingine, wakawa wameingia kwenye kujaa kwa maneno. She, wanafanya tamasha lao. Huu ni karibu msimu wa 6 kama sikosei. Mimi sijawahi kwenda kwenye msimu hata mmoja. Iweje huu msimu wa 6 ndo nilalamike? Yaani iweje kwenye msimu wa 6 ndo nilalamike? Unajua vitu vingine nimekaa jana mpaka naumiza kichwa. Yaani hawa watu ni sababu ipi? Mbona walikuwa na access ya kunitafuta? Misimu 6 wamefanya tamasha lao, nilalamike kwa kitu gani? Wengine wameenda mbali zaidi. Kevo ameongea kwa sababu Kevo bwana hajaalikwa. Alitaka aalikwe kama watu wa Simba pale walivyoalikwa. Kwanza tarehe waliokuwa wanafanya bonanza lao, mimi nilikuwa tayari nina mwaliko Kili Icons. Ni vile limeahirishwa hapa katikati kwa sababu ya playoff ya Police na Tanzania Prison. Kwa hiyo by the time wanafanya tamasha lao, hata wangenipa mwaliko nisingekuwepo. Sasa kwa nini nilalamike? Mimi shehe naalikwa kwenye achana na hilo tamasha sijui bonanza. Unamjua Frank Wireless wewe? Tajiri wa Mbinga. Mwaliko wake milioni plus. Unamjua Micho JR? Hata Micho ana mabonanza yake kule Chunya. Anayafanyaga kila siku, ananialika sema ndo ligi inakuwa katikati. Nikienda mimi naongelea million plus. Unamjua Kinabo wewe mwenye Kili Icons, Kilimanjaro Wonders, kituo cha malezi ya watoto. Ehe. Watu kama wale kweli mimi wananipa mialiko nitakuja kulilia kweli kina Mzaramo wanaenda kweli serious. Mimi narudia tena, hata wangenialika nisingekuwepo kwa sababu nilikuwa na matukio mengine ambayo yangenihusisha. Lakini wao kucomment vile sijui kichwani kwao wana nini.
Lakini pia kuna habari ambazo nazisikia kwamba baada ya lile ulizungumza kwamba wewe inatajwa wewe na wenzio, ndio maana nimekuja kuconfirm.
Na mimi nimeshtushwa kwa sababu comment yao haijanilenga mimi direct. Unaona amesema mnayo yafanya. Yaani timisi kuna wengi, unajua hawa watu yani unajua mimi bwana kikubwa kila mtu atimize tu majukumu wao. Wao ni waajiriwa wa Yanga, wapige kazi Yanga, sisi tupate zetu makombe, Yanga bingwa tena, makombe yaendelee Jangwani. Mimi kama shabiki nina uhuru wa kusema chochote as long as sivunji sheria ya nchi, as long as sijamtukana mtu, kwa sababu hata sasa hivi nikiletea ile comment hakuna sehemu nimewataja, hakuna sehemu nimewahusisha. Kwa hiyo wao tu wamekuwa kama tu watu ambao wameamua tu sasa kuitafuta comment yangu Na kuja kuijibia juu. Unajua ameandika watu wengi, lakini sasa unajua Kevoo akiandika tu imeshaendaga viral. Mimi sikuficha, wao wameniandika tokea jana hiyo inavyo trend. Mimi jana nilikuwa na followers 218,000. Sasa hizi nina followers 220,000. Sasa mimi nina nini cha kupoteza hapo? Wao watanitukana leo. Kwanza mimi nikipost kitu kwenye peji yangu sijatukanwa kijaenda. Wale wadhamini yale matangazo wanafanya kwenye peji yangu, zile sponsors ninazozipata kwenye peji yangu ni kwa sababu ya watu. Haijalishi umekuja umenitukana, na mimi nikipost kitu sijatukanwa, ujumbe wangu hujafika. Kwa hiyo wanaoendelea kunitukana waendelee. Mimi ni jeshi la mtu mmoja, sijawahi kuwaza yoyote, sio tu wale, hata wangekomenti wachezaji wote ambao wamesajiliwa na BMT na viongozi wao na mameneja wao, bado mimi maisha yangu yangeenda. Kwa hiyo zile komenti zao mimi kwanza nimeumia kwanza muhusika kuzifuta. Hazikupaswa kufuta, zingepaswa ziendelee kuwepo, kwa sababu mimi mwenzio na kwanza mimi yani mimi mwenzio ndo napenda, yani kwangu mimi ndo furaha. Umekuja si umekuja na makasiriko yako. Hamna sehemu mimi nimekutaja, hakuna sehemu nimekufanyia nini. Watu kibao jana nimewapa followers. Wewe ukipita kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukasema kuna jambo jipya au la maana, kila mtu ka screenshot ka post kwenye page yake. Kwa hiyo ni mambo tu ya kwenye mpira ambayo yanatokea, na mimi nikiwaona wale ndugu zangu nitawasalimia. Jana nimempigia Kibwana simu ameshindwa kupokea, najua atapokea kwa sababu naye kashajazwa maneno. Kwa sababu Kibwana tunamjua, sio mtu wa kujazwa maneno, kashajazwa maneno. Kwa hiyo hivyo. Ila kusema issue sijui Kevoo nikae niombe msamaha, sijakosea, kwa hiyo siwezi nikaomba msamaha. Walivyolipokea wao ni wao, na mimi nilivyolipokea la Mzize ni mimi. Kusifia kitu cha Mzize bila kutaja jina la kitu cha mtu mwingine ni kawaida. Watu oh, sijui umewakosea heshima, sijui umefanya nini. Binafsi yangu mimi sijakosea, na nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama nimekosea. Wao ndio wamekosea, kwa sababu walikuwa na access ya kunipigia simu, kuja DM kwangu, au kumtuma kiongozi wao kuja kuniambia kuna moja mbili tatu. Sasa watu hujawataja, hakuna komenti yangu yoyote kwenye tamasha lao mimi nimewataja. Na matamasha yako mengi kaka. Andambwile amefanya tamasha na Duchu. Kili Icons ilikuwa inafanyika na ilikuwa inaongelewa, imeahirishwa tu juzi kwa sababu ya playoff. Wale Samakibo wamefanya, Mamnyeto si yule anafanya, Garibu Mzinga si yule amefanya Kilo na watu wamelipokea.
Magharibi Mzinga.
Kwa nini wao wajaja pale? It means kuna kitu kiko nyuma ya pazia ambacho kilikuwa kinasakwa, kama unavyoona comment zinajumuisha watu wengi, watu wakaamua kuja juu. Sasa huwezi kumzuia mwanadamu kuja juu. Mwanadamu kuja juu ni swala la kwanza. Kumplease au kuto kumplease ni swala la pili, lakini kusema kwamba eti mimi nitageuka nyuma kuwaza kilichotokea sio Kevoo ever.
Lakini Kevoo, kuna mengi ambayo nayasikia kwamba kuna kundi la mashabiki wa Young Africans baada ya tukio la Wapetabasamu wamejiorganize na wakasema kwamba kwa sababu hatujaalikwa siku ya Yanga Day tutawazomea Dickson Job na Kibwana Shomari, na mara pengi watu wengi wanakuhusisha nayo ukiwemo kwenye ile group.
Yaani serious kwamba watu wakae, mashabiki wa Yanga, tunaipenda Yanga, tuanze kuwawekea wachezaji kamati kweli? Aliongea hivyo atakuwa na ujasiri wa hali ya juu. Yaani unamzomea vipi mchezaji ambaye amekupa mafanikio kwenye timu? Kwa sababu unaongelea wachezaji wamecheza consecutive karibu miaka 5, wametupa mataji haya ligi kuu makombe 5, mchango wao upo. Hizo CRDB mchango wao upo. Huko kimataifa mchango wao upo, mpaka fainali tumefika shirikisho, robo fainali tumecheza wao wakiwa sehemu ya timu. Leo hii tuje kuwazomea kwa sababu tujaalikwa hii tamasha lao? Sio kweli bwana. Kwanza mimi nimeshakwambia miaka 6 sijahudhuria tamasha lao, na ni marafiki zangu na tunaongea, na nimeshangazwa na walichokifanya juzi jana kwenye komenti yangu. Hao mashabiki itakuwa sio mashabiki wa Yanga. Hakuna mpango huo wala hakuna shabiki wa Yanga ambaye amekaa kwa sababu eti hajaalikwa kwenye tamasha fulani akaya mwekee athira mchezaji. Hii ni maneno tu ambayo yapo nje ambao watu wanataka tu kuwagawa watu, lakini hakuna. Kwanza mimi siwezi kufanya huo upuuzi kwa sababu kwanza ni wachezaji washatupa mafanikio makubwa. Kwa hiyo hilo swala lako nasema na mashabiki wamejiandaa Yanga Day sio kufanya 1 2 3 ni uongo ndugu yangu, ni uongo wa hali ya juu. Hivyo yani hiyo issue nimeibeba mimi personal kwa sababu si wamenijibu mimi, japokuwa wao wametumia wingi kwenye issue ya comment ya kwangu mimi. Kwa hiyo mimi ni yani nimelipokea kama lilivyo, kwa support tutawasupport kwa sababu ni wachezaji wetu na wana viwango vya kucheza Yanga na ni wachezaji wazuri popote wanacheza kambi tu na maisha mengine yanaendelea. Kikubwa watimize majukumu wao kama wachezaji, mashabiki tutimize wajibu wetu, maisha mengine yaendelee. Lakini kusema mimi niwaombe msamaha wale ni uongo, kwa sababu komenti yangu haijawahusisha wao, wao wenyewe na makasirikio yao wamekuja na kuanza kusema niache tarabu, wakati wao wamekuja kwenye peji hiyo. Comment nimeandika sio peji yao, comment yangu haijawahusisha wao. Mabonanza yako mengi, matamasha yako mengi, kwa hiyo maisha mengine yanaendelea. Ndo mpira wa Tanzania huko hivyo ndugu yangu.
Kitu gani ambacho umejifunza kupitia zile comment za ndugu zako wanao ambao unakubali wachezaji wa Young Africans?
Hasa kitu nilichojifunza hapo ndugu yangu ni yani, unajua hii, kwa sababu hiyo issue katikati unafiki inaelekea umeingia katikati, kwa sababu ukisoma comment zao kama una akili timamu, sijalengwa peke yangu, kuna kikundi Cha watu kimelengwa. Sasa cha kuwashauri mimi ndugu yangu sina. Na washauri nini sasa? Ni watu ambao wameamua kufikia maamuzi yao na mpaka wameandika, ina maana kuna kitu kimetokea. Ila hii scenario imeonyesha tunazungukwa kwenye maisha yetu na watu wanafiki sana. Watu jana wameandika mpaka maparagrafu huko na collaboratiana watu 20 ili tu Kevo aonekane mbaya. Sasa nikishaonekana mbaya, what for? Yaani wewe unadhani ukinichafua mimi nikionekana mbaya mimi nina cha kupoteza? Mimi sina cha kupoteza kaka, kwa sababu wenyewe wanakuambia there is no negative publicity. Otherwise wewe posti labda, yani wewe sasa unapigwa mashine huko mtandaoni, connection imevuja, wewe unapigwa mashine, umeinamishwa. Lakini sasa unanipost Kevo eti nimeandikiwa comment sijui na mchezaji sijui unaandika waraka wako wa amani kwa Mtume Paulo, post comment zile pale kwenye page zao, wamepata engagement ya aina gani? Kwa hiyo sometimes sitaki kutumika kuwa daraja la kupeleka watu sehemu nyingine. Wao acha waongee, wakimaliza kuongea watakaa kimya. Sio hata mwenye muhusika amefuta comment yake. Kwa pote ile pote, yani sina cha kupoteza, siwezi kuomba msamaha wala hao, yani kwamba useme do you think like I care? Mimi I never care anything. Sio tu wao, nimekwambia sio tu wao. Hata waje umoja wa wachezaji duniani ukomenti pale. Mwamba siwezi kutikisika wala siwezi kufanya chochote kwa sababu sijavunja sheria ya nchi, sijamtukana mtu, hakuna ushahidi wote ambao unaweza kusema mimi nimeongelea wao au nimesema kitu fulani. Kwa hiyo wao waendelee kuandika makala, wakichoka, wakiona haziendi viral, wao wananipa collaboration.
Tumeona mashabiki jambo lako wamelipokea kwa ukubwa sana, mashabiki wenzio ambao unakaa nao.
Sasa mimi nina maadui wengi kaka, mimi nina maadui wengi, na kwenye maisha ukiona wewe una maadui ujue bado hujafanikiwa. Yaani mimi mambo ya sasa hao ndio siwezi hata kuwaongelea kwenye mic na wapakiki. Umeona, mimi nina maadui wengi, na kwenye maisha kama una maadui mdogo wangu, yaani kwenye hii media yako wewe kama una maadui huwezi ukafuatiliwa. Kuna mtu anataka kuangalia mdogo wangu leo ameenda kufanya interview na nani. Kwa hiyo mimi nafurahia wale kwa sababu kuwepo kwao, kuniposti kwao, mimi ndo mambo yangu yanaenda viral ndugu yangu. Yaani mimi mambo yangu yanaenda. Kwa hiyo hao maadui nimejua namna ya kuishi nao na naendelea kupenda wanavyoendelea kufanya, kwa sababu inaonekana Kevo kuna kitu anawashughulisha na kuna kitu Kevo anacho wengi kinawakwaza. Wasija, yani mengi yanakuja, more to come. Kama unadhani mimi naweza nikawa fearless factor, I never. I'm not a fearless man.
Unakuwa strong.
Ndo nakwambia, yani I'm not fearless wala fearless person. Mimi niko pale pale na mimi ndo huyo huyo, sibadiliki. Ukisema hichi, ukisema hichi, utajua mwenyewe. Yani mimi ndo sina cha kupoteza, kwa sababu naona watu wengi wameweka chuki sana kuliko uhalisia. Afu watu wengine walikuwa na waheshimu kabisa, wameenda. Unajua kuna matukio mawili, kuna ile issue yangu na Coast ile kama unaikumbuka, na kuna hii ya jana. Bana, watu wameongea, wameongea. Dosa naona mkienda mkimpa mic anaongea. Mwambie Dosa mimi simjibu. Sana namjibu Dosa, namjibu na kitu gani? Yaani ngoja nikufanye. Namjibu Dosa ili nifanye nini? Kwa sababu nikimjibu Dosa hakuna upepo anaonipa mtandaoni. Nikimjibu Dosa hakuna kitu anachonifaidisha. Hatujawahi kufanya biashara pamoja, hatujawahi kuwa kwenye dili lolote linalotuhusisha sisi tukawa pamoja. Kwa hiyo sio kila kitu cha kujibu ndugu mwandishi wa habari, vingine unaviangalia kama unavyoviona wewe, unapita zako. Mimi as long as mambo yangu yananiendea, wao wachonge, waongee, sijui unafanya hivi, unafanya hivi. Mwenzangu mimi ndio sibabaishwaga, yani nimeondokaga kwetu nimeaga.
La mwisho, unaona matumaini yoyote kwa Young Africans kunyanyua ubingwa wa NBC msimu ujao?
Sasa kwani tumekwambia matumaini yamepotea ndugu yangu? Wewe presenter yako mbona vipi? Kwamba sisi matumaini yamepotea. Yaani wewe uulize Simba, je, mna matumaini ya kupata kombe mlilolikosa msimu jana?
Wanakuambia watafanya kila kitu na watachukua ubingwa.
Sasa sisi tutafanya kila kitu. Tukifanya vyote vikigoma, tutaenda kuchimbua mavi yao pale Jangwani, tudili nao. Yaani sisi tunadili nao wao perpendicular. Yaani tunawadili nao perpendicular. Yaani wewe unaweza ukachukulia yale mavi waliokunya Jangwani pale. Sisi tukiona mambo magumu hata mavi yao tutayatumia.
Kwani hajaisha mambo ya mavi hajaisha bado?
Mavi yanakauka wewe, mavi ya mtu watu wa Simba yanakauka. Mavi hayana ubingwa miaka 4 yanakaukaje? Yanakaukaje? Osha wewe yanakaukaje? Bwana, Yanga bingwa tena tena tena, back to back miaka 10.
Miaka mingapi?
Back to back miaka 10. Yaani back to back miaka 10. Nimeona Dosa anajaribu kuwapigia chapuo kwamba Simba waonekane nao wana timu, lakini mwambieni Dosa maji hayazidi unga wala milima haiwezi kafanana na mabonde. Yanga bingwa msimu unaokuja 26 27, Yanga bingwa 27 28, Yanga bingwa 28 29, 30 31, 31 32. Yaani sisi tutakaa mwaka mmoja fulani hivi tutapumzika, tutawaachia Azam, alafu tutarudi tena kwenye flow yetu tena ya miaka mitano mingine sita mingine. This is how we do. Wewe usajili yenyewe unauona kwa Ansi, unaanza kuuliza. Ukiuona wa Engineer Hersi, wewe usajili tu wa Ansi unakutisha. Wa Engineer Hersi unaona ukazimia kabisa.